Noga mdogo wangu Kidawa. Vipi tekeo hamna? Jamani. Basi sawa, lakini mimi najua kuteka bila hata tekeo. Ngoja niteke. Kidawa mdogo wangu.
Abe dada.
Samahani mdogo wangu, na maongezi na wewe kidogo. Naomba ushushe ndoo chini.
Sawa, haina shida.
Kidawa mdogo wangu. Nimefurahi sana kusikia kwamba wewe unaolewa na chifu. Aisee, nimefurahi sana kwa sababu wewe ni msichana mzuri sana, alafu una heshima. Yaani upo tofauti na wasichana hapa kijijini. Yaani wewe nakupenda kweli kwa sababu una heshima, una kila kitu.
Wewe maneno umeyapata wapi dada?
Kidawa mdogo wangu, hichi ni kijiji, na katika hichi kijiji kuna watu kama sisi, na lazima tupate kitu hichi kwa muda mwafaka, na ndio maana nimejua haraka. Na kingine mdogo wangu Kidawa, nachokusihi katika hichi kijiji chetu, kaa mbali sana na hao wavulana wa hapa. Sawa mdogo wangu eh?
Ndio dada.
Unajua wavulana hapa ni wajinga eh? Yaani uwe makini nao sana mdogo wangu, sawa?
Sawa.
Kwa sababu mdogo wangu wewe ni mwanamke fulani nakupenda sana. Kwanza huna mambo mengi, ni mpole, taratibu, huna shida yoyote mdogo wangu. Kwa hiyo mimi ninachokuomba, kaa mbali kabisa na wavulana wa hichi kijiji.
Sawa dada, nimekuelewa.
Beba ndoto.
Au sindile?
Anoga manegwegwe. Pole kwa uchovu Kidawa.
Asante.
Kidawa. Nimekuja kwako au kwenu hapa. Hujapata ujumbe wangu wote?
Nimeupata.
Sasa umefikia wapi? Au unafikiria nini kuhusu ujumbe wangu?
Nilishaongea na mjomba. Kwa hiyo mjomba atakaporudi anaweza akaja mkaja kuongea.
Aha, kwamba ushaongea na mjomba wako tayari. Kidawa, kama unavyofahamu hapa kijijini kwetu kuna falsafa na ambayo inaendelea. Ila yani kabla sijaongea na mjomba, sababu ndio mhusika mkuu. Mimi lengo langu ni kuchumbia uwe mke wangu. Kidawa. Wewe unaonaje?
Sawa, haina shida. Lakini nilisikia unataka kumchumbia Boke.
Kidawa, mimi labda nikutoe hofu. Swala la Boke achana nalo. Boke ni kweli nia nimchumbie. Lakini nimeona kabisa kwamba tabia yake na falsafa yetu kijijini chetu hapa haiendani. Ana tabia ambazo hazipo kwenye hii falsafa yetu. Kwa hiyo nikaona kabisa kabisa Boke hanifai kuwa kama familia yangu. Hafai kuwa mke wangu, hafai kuwa ni mke wa chifu. Mimi nikakaa nimechunguza kwa undani. Nimeona wazi dhahiri kabisa familia yako Kidawa na tabia zenu zinafaa kuwa kwangu. Unafaa kuwa mke wa chifu Kidawa.
Sawa, haina shida. Alisemalo chifu haliwezi kupingika.
Asante Kidawa. Basi mimi nakuacha. Tuondoke.
Mke wangu. Faima. Mke wangu. Nifika na kuita pale upo kimya. Mke wangu, toka natoka asubuhi nimekuacha upo vizuri, hatujagombana kwa lolote. Hasa iko kilio unachokilia sasa hivi cha kazi gani?
Kwani mume wangu hujanifanyia kitu chochote kile. Kile kitu mume wangu kwako kiko sahihi. Lakini mume wangu mimi naumia sana kutokana na kijiji chetu hiki. Mambo watu wanayofanya. Mungu, kuna vitu wanavyofanya kwenye hichi kijiji naumia. Kwa sababu mume wangu chifu wetu ni mtu mzuri sana. Alafu nikiona wasichana wanafanya mambo ya kijinga jinga, matatizo mume wangu, kuna mvulana kanisikitisha, yaani kaniudhi. Sitakaa nisahau katika maisha yangu.
Sikiliza mke wangu. Hata mitume na manabii yetu iliyopita zamani walifuata sheria pamoja na falsafa zao, lakini sio wote waliokuwa wanazifuata, kwa sababu ili vikumbukwe kama kuna vitu inabidi vifuatwe, kuna watu lazima wavivunje. Sheria hizo hizo zinavunjwa ili mradi zifuatwe. Kwa hiyo unavyoviona vingine, mke wangu, sawa, lazima vifanyike ili mradi na sisi vingine tuvikumbuke. Vikiwa wote tunafanya kwa usahihi, kuna baadhi tunakuwa tunajisahau. Sawa, mimi naomba mke wangu, wewe ubaki kwenye umoja wa upande huo huo ambao mnakumbuka falsafa za kijiji na mila zote kuzishikilia vizuri. Kweli sasa hivi tunapata tabu sana. Nimetoka shamba la Mama Nuhu, ukiliona lilivyokauka. Hali sasa hivi haimei vizuri kutokana na mambo tunayofanya. Yaani chifu anajitahidi sana kuomba, mizimuni anahangaika, lakini bado kupingwa kwake napo kunachangia vile vile, ni usahihi wake aliokuwa nao, na bado yeye mwenyewe kuna vitu bado hajatimiza, unaona anahangaika navyo kuvitimiza kwa shida. Sio kama hajui, anajua, lakini anahangaika kuvitimiza, lakini bado na vingine vya kwetu anavitatua vile vile. Kwa hiyo mimi naomba hilo swala tumwachie chifu. Kuna mambo mengi yanaendelea kijijini kwetu. Mke wangu, ukitaka kujibebesha mzigo wote peke yako, uhakika wewe utakushinda. Maana kuna uongozi, chifu yupo, usipende kulia peke yako mke wangu, utapata shida bure. Kiumo hapa mimi nitafanyaje?
Sio hivyo mume wangu, kinachoniuma chifu wetu ni mtu mzuri sana katika hichi kijiji, na kilichonisikitisha kikubwa, yule mvulana nimemkuta na mwambia mwanamke ni mambo ya ajabu. Msichana wa watu hana shida, lakini anamwambia mambo ya ajabu. Nimeogopa mume wangu, nilitetemeka. Sasa amenikwaza sana yule mvulana leo.
Mke wangu, hata vizazi navyo vinabadilika. Kwa hiyo wanaozaliwa sasa hivi ukuaji wao ni tofauti na nyinyi mlivyokuwa au mimi nilivyokuwa. Usijibebeshe mzigo mkubwa sana mke wangu. Nakuomba kwa hiyo.
Sawa mume wangu, nimekuelewa.
Sawa.
Mlekwa, mbona nimeweza kuita tokea bondeni kule kama unisikie?
Hapana, sijasikia.
Ah. Sawa bwana. Ila sio mbaya. Mlekwa, unajua ni mwanamke mrembo sana. Na hakika umekuwa kunivutia kwa muda mrefu. Mlekwa, naomba tuwe wapenzi.
Noga, karibu. Karibu sana. Karibu tukae hapa.
Alfa, siwezi kuwa na wewe. Kwanza kabisa nalinda usichana wangu. Alafu pili, falsafa ya katika kijiji hichi akihitaji kuwa na mahusiano kabla hujaolewa. Kwa hiyo mimi siwezi kuanzisha mahusiano na wewe mpaka nikate ndoa.
Unajua Mlekwa, umesikiza maneno mengi sana kwenye hichi kijiji na ndo nakufanya wewe hivyo, ambayo hayana ukweli wowote ule. Naomba uniridhie tu na mimi, ama hakika utafurahia.
Alfa, sio maneno ya watu. Hivi umejisahaulisha? Eh? Nani asiyokujua katika kijiji hichi? Utembee na Kidawa, utembee na Kalunde, na mimi tena? Hapana.
Mlekwa, hao ni ya kuambiwa.
Hapana. Siwezi.
Mengi umeambiwa na kuyasikia, hilo hujawahi kujionea kwa macho. Hebu acha kwanza kufikiria vitu ambavyo havina ukweli ndani yake. Kubali tu kuwa na mimi.
Yaani mimi siwezi kuwa na wewe. Hamna kingine. Ni hicho tu.
Mlekwa, najua unitaki, ila nitakupata kwa gharama yoyote. Yaani ufanye ufanyavyo, mimi lazima nikupate, hiyo kwa nguvu au kwa hiari.
Faima,
Ndio kaka.
unajua ujaji wangu hapa kwamba mimi na wewe nadhani ni kitu kimoja. Unajua kuna vitu katika kijiji chetu hapa haviko sawa.
Haswa kaka.
Namuona chifu anapambana sana kukemea kemea mabaya, lakini kuna watu wanazidi kuongeza mabaya. Na ukipita huko vichakani watu wanashenyenta kama hawana akili mzuri.
Kwanza kuhusu hilo kakaangu, yani lipo kwa sababu chifu wetu anajitoa kwa ajili yetu, lakini sisi hatupo kabisa.
Hasa na chifu naye pia anashindwa kutoa adhabu.
Sahihi kabisa kakaangu. Yaani sijui tufanye kitu gani. Alafu kingine, chifu hawezi kufanya maamuzi kutokana hajaoa.
Na kuna wengine wanapinga kabisa kitu anachokifanya chifu, wanapinga kabisa. Kwa nini chifu afanye atoe adhabu? Lakini mimi naona iko sahihi sana kwa kijiji chetu cha falsafa. Unaona? Lakini kama ulivyosema, yani kinachomzuia chifu kuto kufanya adhabu ni mke.
Sahihi kabisa kaka.
Yani chifu anachukua sheria mkononi. Nikisema hivyo manake anapandisha bendera kwa mkono mmoja. Hana mtu. Umeelewa? Lakini akipata mtu ambaye kukaa naye najua adhabu atatoa.
Yaani hicho kakangu ndo kinachosikitisha zaidi, kwa sababu vijana hawaelewi, watu uchawi hivi hivi kabisa kakangu, mtu anakupa kitu yani wewe mwenyewe unashangaa. Yani kijiji chetu sasa hivi tofauti na zamani kaka, kimeharibika tofauti na wazee wetu zamani. Sasa hivi sisi yani sijui tumekuwaje, lakini chifu wetu yuko sawa kabisa, anatujali, anatuheshimu, lakini sisi tu ndo hatupo nani. Alafu chifu tunafanyaje kwanza kuhusu hilo?
Yaani kuhusu kuoa. Mimi nilichokiona mimi kama mimi nitakaa na chifu kuongea naye. Kwa sababu mimi chifu alikuwa rafiki yangu toka kipindi hicho. Sawa bwana, tunaenda mabwawani kuogelea, tunavua nguo zote. Chifu anachumpa mali anaiacha juu.